Karibu sana na kabla tuanze ibada tumtukuze Mungu na kwaya kidogo hapa, na naamini ya kwamba Bwana atakubariki sana in Jesus name. Welcome.
Nikiwa mbele zako, ila uzipokee sifa za moyo wangu. Yale uyatendayo kweli ni ajabu, hata wazazi wangu hawezi kuyatenda. Yale uyatendayo kweli ni ajabu, hata wazazi wangu hawezi kuyatenda. Niseme nini Baba nikiwa mbele zako, ila uzipokee sifa za moyo wangu. Niseme nini Baba nikiwa mbele zako, ila uzipokee sifa za moyo wangu. Niseme nini Baba nikiwa mbele zako, ila uzipokee sifa za moyo wangu. Niseme nini Baba nikiwa mbele zako, ila uzipokee sifa za moyo wangu. Niseme nini Baba nikiwa mbele zako, ila uzipokee sifa za moyo wangu. Amen, amen. Bless Lord, bless Lord, bless Lord Jesus Christ. Asante sana na kukaribisha katika neno asubuhi ya leo. Hii ni Pasaka, nakukaribisha katika neno la Mungu, ni kufundisha jinsi ya Pasaka ama maana ya siku hii, ili kusudi Bwana Yesu akaweze kubariki na akaweze kuongoza katika jina la Yesu. Kabla sijaanza, nataka tufungue katika maombi. Baba, ninasema asante kwa sababu ya fursa na wakati huu, na kwa sababu ya mtazamaji na familia ya Kristiani mahali walipo, Mungu na members wote wa nyumba hii mahali walipo, Bwana, ninachukua fursa hii kuwaombea. Mungu wa Israeli, e Bwana, ukawaguze ukawatakaze tunaposhiriki Baba katika mwili wa Kristo mchana huu wa leo, Baba, kwa kuidhinisha kuitangaza mauti ya Kristo, mwana wa Mungu aliyeteswa kafa na kufufuka, sasa ako hai. Baba, natangaza mauti yake nikisema hakuna aliye kama wewe. Asante Mtakatifu, kwa sababu wewe ni Mungu. Umewachilia neno na neno linaenda kwa watu wote watakayesikia na kulitii wapate kubarikiwa na kuona neema yako. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana naomba na kuamini. Amen. Karibu sana katika ibada na Mungu wa mbinguni atakubariki hapa kwa nyumba ulipo. Ninakukaribisha katika ibada hii. Ni ibada ya Pasaka, tunaadhimisha kifo cha Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na kabla ya kifo ya Yesu Kristo, nataka nikurudishe nyuma. Pasaka ilianza wakati wa Musa. Kwa hivyo Pasaka haikuanza wakati kifo ambacho Yesu alikufa. Hapana, Pasaka ilikuwa wakati hata kabla Yesu hajazaliwa. Pasaka ilikuwa. Kwa hivyo tunataka tuangalie Pasaka ilikuwa hata kabla ya Yesu. Ilikuwa inaidhinisha nini? Pasaka ilikuwa ni kuweka watu pamoja ama kuidhinisha kitu fulani kwa pamoja katika maisha ya watu ambaye wameamini ama wameagree kwa ajili ya Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo wakati ambapo unataka kuelewa habari hizi za Pasaka, Pasaka ilikuwa inatuunganisha kwa pamoja. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo wakati huo Mungu akamwambia Musa, wakati wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri, ilifika mahali akaona wanapotoka hivyo watakosana njiani wakiwa wengi, watakosa amani katika maisha yao, wengine watakosana, wengine watakufa, na Mungu akaona wasikufe wote, wasiteseke, wasihangaike wote, na akawaambia hivi, kabla hamjaondoka, Usiku huu unapoenda kuingia, akawaambia nenda mkarudi katika nyumba, enda mkarudi katika vyumba vyenu. Mnaporudi kwenye vyumba vyenu, fungeni milango. Bible inasema ya kwamba Mungu akaambia Musa ya kwamba enda ukachukue mwana kondoo. Huyo mwana kondoo utamchinja na ile damu yake utamake sure umepaka kwenye milango ya wana wa Israeli, maana usiku wa leo nitakuja kupita. Kwa hivyo hiyo ilikuwa inaashiria Pasaka ya mkusanyiko, ama katika kuungana kwa pamoja na Mungu, ama neno ambalo Mungu ameliongea linapotoka kwa Mungu likija, lazima kuwe na kitu physically mnakifanya cha kuidhinisha hili jambo ambalo Bwana analolizungumza likaweze kuwa thabiti katika mioyo zenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu akamwambia Musa, baada ya kuweza kuweka alama ya damu katika milango ya wana wa Israeli, nitatuma angels.
Amen.
Angels ni kama sasa mlango, kama wakati kama mgumu kama saa hii watu wamefunga milango, wamerudi. Ni vizuri kufunga milango, na wakati serikali inasema kwamba tufunge milango haichakosea ama haichaenda kinyume na maagizo, ni sawa. Lazima tufunge milango, turudi ndani ya nyumba, ili kusudi wakati hiyo damu, alama ya kondoo ama ya mwana kondoo itakayokuwa katika milango yetu, Bible inasema kwamba the angel of killer atakapotumwa kukuja, atakapoiona hiyo damu kwenye mlango, atapita hiyo nyumba. Kwa hivyo hiyo nyumba itaokolewa na hiyo nyumba itapata amani. Baada ya hapo akasema yule nyama aliyepaki kwa hiyo kondoo, huyo nyama ama huyo kondoo amepakia, washa moto, mkachome nyama zake na mmeke sure kila mwana wa Israeli ameonja huyo nyama ama huyo kondoo ameonja hiyo nyama ya kondoo. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Hiyo inamaanisha kwamba huyo nyama ama kondoo aliyechinjwa akachomwa hakutiwa kitunguu chochote, hakuwekwa chumvi, hakuwekwa chochote ndani yake. Biblia inasema ya kwamba ilikuwa imeenda hivyo kafukafu, na kila mmoja alipokula alihitimisha Pasaka, alihitimisha ile neno lililotoka kwa Mungu likakuja kwao lisiwaondokee. Bible inasema ya kwamba ndiposa wakakuwa na unganiko ya pamoja kwa lile neno ambayo Mungu amezungumza, ili kusudi watakapotembea, mambo yatakapokuja magumu ya aina gani, hawataweza kuondoka wote, lazima kuna wale watasimama. Na tunaangalia jinsi ambavyo walivyofanya hivyo wakamaliza, na malaika alipokuja wakuua watu, Bible inasema ya kwamba alipoona hiyo damu, maandiko yanasema ya kwamba hakuwaua wana wa Israeli kwa sababu ya hiyo damu. Nataka kuzungumza na wewe alama ambayo nataka kukuonyesha katika maisha yako. Kama kuna alama katika maisha yako ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai sasa hivi, hautaweza kukufa na ugonjwa wa korona. Awaye magonjwa yoyote hayatakuua wewe, hayawezi yakakuua. Kwa sababu ya nini? Alama ya Kristo iko katika maisha yako. Kwa hivyo nikirejelea hiyo point ya kusema ya kwamba Pasaka haikuanza wakati wa Yesu. Hata Yesu mwenyewe alisherehekea Pasaka kwa muda kadha wa kadha, alisherehekea Pasaka. Kwa hivyo Pasaka ilianza kule mbele. Kwa hivyo Pasaka ilikuwa neno la Mungu, Mungu akizungumza neno likikuja kwa wanayemwamini na kulipokea hile neno lake, lazima wajidhihirisha kwa kukula kitu ama kiapo, kwa kujidhihirisha kwamba kile kimenenwa na Mungu tunajidhihirisha kwa hii, ndio kusudi tusije tukaondokana na hiyo. Walikuwa wanafanya ama wanaweka Pasaka. Na hiyo Pasaka unapoangalia vizuri katika manabii waliyetabiri, ilikuwa inakuja kulinganishwa na mwana wa Mungu kusaliwa, kukufa kwake ama kuteswa kwake na kukufa kwake na kufufuka kwake, ililinganishwa hapo. Manabii waliyetabiri, akiwa mmojawapo Isaya, waliyetabiri walitabiri habari hizi, lakini ya ajabu ni kwamba nabii waliyetabiri kusaliwa na kufa kwa Yesu hawakufufuliwa, lakini yule aliyekuja kwa ajili ya hii, yeye peke yake ndiye alifufuliwa. Kwa hivyo lazima utambue ya kwamba hii Pasaka wakati ilizungumzwa wakati ya Old Testament, Ikakuja akaidhinisha katika New Testament, alikuwa ni yeye mwenyewe ndio Pasaka. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo lazima tutambue ya kwamba hii Pasaka alikuweko kutoka kitambo, akaja akawa na sasa yupo na bado anaendelea. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo siku hii ya leo na lazima tuelewe mambo kadha. Nataka kuzungumza mambo machache, wewe ambaye uko pale nyumbani upate kunisikia. Hata kama hauna kitu, weka tu maji kwa klasi yako. Mimi nakuwekea ibada, usijiwekee ibada, nakuwekea ibada. Maandiko yanasema ya kwamba mtumishi wa Bwana anakuwekea ibada. Kwa hivyo usijiwekee ibada, ni mimi nakuwekea ibada. Kwa hivyo wakati naweka ibada na tunaunganikana na wewe siku ya leo, tunapokea mwili wa Kristo. Hata ukiwa hapo nyumbani itafanyika kulingana na vile Mungu anataka. Na hiyo ndio alama ama ishara ambayo Bwana anahitaji iwe katika maisha yetu. Na naamini ya kwamba hata shetani alete magonjwa, magonjwa yakuje aina gani, ama malaika ambayo Mungu ameamuru akuje kuua maadui na watu wengine, Bible inasema kwamba atakupita wewe. Kwa hivyo chukua kama ni maji, tutaibadilisha kuwa damu ya Yesu Kristo. Chukua chochote hapo ukiandae. Nitakapofika katika hiyo sehemu, basi naamini ya kwamba tutaendeshana na wote watamsikia. Hapana, na sisemi ya kwamba kuna wale ambaye hawatamsikia, hapana, lakini kuna wale watamsikia. Ndipo akaidhinisha in the book of John, anasema ya kwamba na wake, lakini wasiyemsikia hawatakuwa wa kwake. Hata magonjwa inapokuja sasa hivi, kuna wale watakufa kwa kutokutiwa hiyo alama na kuna wale watapona kwa sababu wametiwa hiyo alama. Mimi nakuonyesha tu hapo mahali ulipo, ili kusudi Bwana akaweza kusaidia na akaweke neema katika maisha yako in the mighty name of Jesus Christ. Kwa hivyo tunataka tuelewe Kristo ni nani. Ameongelewa katika mambo mengi. Kristo ni nani? Alikufa siku ya Friday, akalala siku ya Saturday. Siku ya Sunday kama leo akafufuka. Kwa nini Mungu aliruhusu haya yote yafanyike na Mungu amenyamaza na ni mtoto wake? Mungu ako na sababu kwa watu wake. Saa ingine hata wakati anaruhusu magonjwa kama haya yanakuja, ni yeye mwenyewe anajua. And God knows everything. Ameruhusu yakuje, na wakati ameruhusu yakuje, amenyamaza. Mnamuomba, amenyamaza. Mnaona kama kana kwamba hakuna suluhisho. Kunao suluhisho. And that is why wakati tunasema ya kwamba Jesus is my answer, where is the question? Usisome Biblia kama novel. Wakati ambapo nasema okay, mimi najua ya kwamba Yesu ni jawabu ya kila kitu. Yes, na sikatai na sikupingi, lakini swali lako liko wapi? Umemuuliza swali gani ndiye akujibu? Liko wapi swali? Swali liko wapi? Umeidhinisha nini katika maisha yako ndiposa akujibu? Hapana. Kwa hivyo lazima tuelewe ya kwamba Yesu ndipo akuwe jawabu. Lazima tunahitaji kuwa na swali. Jesus is the answer of everything, but we need to understand the question for yourself. Ask the question and Jesus will answer them. Lakini huwezi kusema ya kwamba Yesu ni jawabu ya kila kitu, lakini hakuna swali atajibu nini, ni kitu gani atakayejibu. Kwa hivyo tuelewe Yesu vizuri na tuelewe siku kama hii ya leo na tuelewe jinsi ambavyo tunakuja kuashiria mambo haya ili kusudi Bwana akuwe pamoja katika maisha yetu, ili tukaone neema ya Bwana in the mighty name of Jesus Christ, ili Bwana akaweze kutuponya. Kuna maneno aliyeyazungumza hapa katika in the book of John chapter 10 verse 1. Yesu alizungumza maneno, kuna maneno aliyazungumza lakini hawakumuelewa, hata mwenyewe akatambua hawakumuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa kwanza inasema, Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi naye ni mnyang'anyi. Jina la Bwana lipewe sifa. Yesu mwenyewe anayaongea maneno haya akijua ya kwamba kuna kondoo aliye ndani ya zizi, na akajua ya kwamba kuna kondoo aliyo nje ya zizi. Anawatamani wenye wako nje ya zizi wakapate kujua habari hizi, wakaingia kwenye zizi ili kusudi wakaunganikane na wale wako ndani, Kusudi wasipotee na wasije wakakufa wakaangamia, wakapate amani, wakapate uponyaji, wakapate uzima katika maisha yao. Alipokuwa anaeleza habari hizi, Biblia inasema ya kwamba hawakumuelewa. Maana maandiko yanasema ya kwamba kondoo anapita kwenye mlango, na kondoo akipita kwenye mlango lazima atambue huu mlango ni kitu gani kimeshikilia huu mlango, na mlango ni kitu gani. Jina la Bwana lipewe sifa. Mlango ni kitu gani? Hivyo ndio Yesu anataka. Mstari wa pili usikie vizuri, inasema aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Anasema anayeingia kwenye mlango ni mchungaji wa kondoo. Kwa hivyo mlango ni kitu gani? Anayeingia mlango ni mchungaji wa kondoo. Jina la Bwana lipewe sifa. But hapa ni kondoo sipite kwenye mlango. Kwa hivyo kila nyumba lazima iwe na mlango, na katika spirit life ya mtu lazima iwe na mlango. Katika Ukristo ambaye tuko nao huu una mlango wake. Kwa hivyo in this world earth, milango ni mingi, lakini inategemea ni mlango gani. Na Yesu hapa anaongelea mlango gani? Hajaongelea mlango ya kwako nyumbani, hapana. Hajaongelea mlango ya mahali unafanya kazi, hapana. Kuna mlango kiini chake ambacho tunataka tuijue hapa. Ndiposa wakati ambapo tunamuita Kristo, wakati wa trouble, wakati wa shida, anaweza akakuwa jawabu katika maisha yetu, ili Bwana akaweza kutujibu in Jesus name. Are you hearing? Sikiza mstari wa tatu unasema, bawabu humfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake, naye humuita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Bawabu humfungulia mlango na kondoo humsikia sauti yake. Yeye anawaweka ndani na tena anawaondoa nje. Kwa hivyo wakati wa Musa, Mungu akawaambia, ambia wana wa Israeli waweke wana wa Israeli wote ndani ya nyumba na ufunge mlango. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa kila kawaida tunaonanga mlango ina umuhimu sana katika nyumba. Kila nyumba mlango ina umuhimu. Mlango kazi yake inaleta mwanga, mlango kazi yake ni ya kutoka na kuingilia. Jina la Bwana lipewe sifa. Tena kitu kingine important kwenye mlango, mlango huwa inapeana security wakati wa usiku ama mchana wakati wa usiku. Kwa hivyo mlango huu una umuhimu wake. Mlango huu una umuhimu wake. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo Mungu akamwambia Musa, waweke ndani wana wa Israeli, kisha wakishamaliza wafunge mlango. Na hapa maandiko hii yalikuwa Exodus na hii ni Yohana. Yesu anaongelea kuhusu the same same door. Anasema ya kwamba mlango, mchungaji ama bawabu akiwa kwenye mlango huwafungulia, tangulia. Anapowaondoa nje kwenye hiyo mlango, yeye anawatangulia. Somebody say amen. Yaani kwa kila mahali umeenda kwenye malisho, mahali umeenda kutafuta, yeye amewatangulia. Kitu ya kwanza, yeye mwenyewe ni mchungaji wako. Anakutembeza mahali popote unapokaa, mahali unatembea, yeye ni mchungaji. Amekupatia security, amekupatia everything. Sawasawa na mlango ambao unaiweka ya chuma ama unaweka milango mbili, two in one kwa mlango wako, uone kana kwamba ikupatia security. Jesus amekuja kama security katika maisha yako, lakini watu hawakumuelewa. Yeye ndiye mlango wa kondoo wanayemsikiza. Bible inasema kwamba kondoo anayemsikiza wanamsikia sauti yake usiku na mchana, wanasikia na kutii sauti yake usiku na mchana na kufuata jinsi ambavyo inatakana. Lakini kondoo isiyekuwa ya hiyo mlango haitamsikia na itapenya penginepo pasipokuwa na hiyo mlango. At this time somebody, we need to understand the day of trouble for your life. Kwa nini tumuite Bwana anyamaze? Kwa wasioamini na kwa wasiomjua mchungaji wao.
Basi watababaika wakati kama wa leo, watababaika wakati milango inafungwa. Wasiyemjua mchungaji anayewapeleka malisho na kuwaandalia kila chochote wanachokiomba, wanachokihitaji, watahangaika. Lakini wanayemjua hawatahangaika, hawatakuwa na fear ya magonjwa kama korona hayo, hawatakuwa na fear ya matatizo. Kwa sababu ya nini? God is inside you and Jesus inside you. Bwana asifiwe. Maandiko inasema hivi, inaendelea kusema hivi, mstari wa 10 na mstari wa 5 inasema, mgeni huwatafuta kabisa, mbali watamkimbia. Mgeni anawatafuta kabisa, lakini mtaweza kuwakimbia. Kwa nini? Mgeni ni nani? Ni shida ambayo inakuja. Shida ikikuja kwa muokovu, anasema mimi hiyo sio katika nini nafasi yangu. Magonjwa yakikuja kama sasa imekuja hivi, lazima wewe Mkristo uyakimbie, kwa sababu ni vitu vigeni vimekuja katika maisha. Sio mtu ambaye ni wa asili wa DNA yako. Jina la Bwana apewe sifa. Kwa hivyo vitu kama hivyo havitakuwa katika maisha yako. Vitu kama hii havitakuja kupana maisha yako, havitakuja kupana uchumi wako, hautakuja kupana hali ya maisha yako, tumaini ya nyumba yako, tumaini ya familia yako, tumaini ya future yako haitakuja kupana, maana ni vitu vigeni. Bible inasema na gani? Kondoo wangu wataikimbia. Bwana asifiwe sana. Sisi wa Kristo lazima tukimbie vitu vigeni ama tuviondokee vitu vigeni ambayo si vya asili ya DNA ya Mungu katika maisha yetu. Jina la Bwana apewe sifa. Hapa ikiendelea inasema mbali huwakimbia kwa maana hawasijui sauti za wageni wao. Tunakimbia kwa sababu hatujui sauti za wageni. Sauti ya corona hatutaki, hatuijui hiyo. Sauti ya matatizo hatuijui hiyo. Sauti ya mashida ya kufanya mioyo yetu ikuwe na fedheha katika maisha yetu hatuijui hiyo. Tunamjua mchungaji wa maisha yetu, ndiye tunayemjua, anaitwa Bwana Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Alikufa akafufuka siku kama ya leo, na sasa hivi ninavyoongea ako hai, ako hai, ako mbinguni na ako hai. Anakusikiza jinsi ambavyo ulivyo, na ako tayari kuprotect maisha yako, ako tayari kuprotect vyote ulivyo navyo, vitakuwa protected katika maisha yako. Kwa hivyo lazima utambue ya kwamba wakati unasema ya kwamba Jesus is my answer, we need to understand the question to ask the Jesus and Jesus answering you. If you are not understand this, don't think that Jesus can answer you the day of trouble. When we think it. Kama Yesu hakuenda vizuri na baba yake kukuja kwa kazi ambayo baba yake alimtuma, angalia kwa hizo siku tatu kumnyamazia, mpaka akalia kwa msalaba akasema, Eloi Eloi lama sabakthani. Alinena lugha. Baba yake mbinguni amenyamaza, na alijua haya yote, lakini alinyamaza. Saa hii wakati unaangalia the day of trouble like now days in the whole world, mnaweza kufikiria kwamba Mungu amenyamaza. Kwa wale ambao wanafikiria kwamba Mungu amenyamaza ni kwa sababu hawamjui mchungaji, lakini wale wanajua kwamba Mungu hajanyamaza, ana sababu, ni wale wanamjua mchungaji. Ndio maana nataka nikwambie kwamba usifikirie amenyamaza, anajua kila anachokifanya. And that is why alipomfanyia mwanaye, hata saa hii huyu mwanaye ambaye saa hii tunaidhinisha mauti yake ametunyamazia, lakini ako na kitu anachokifanya katika maisha yetu na katika ulimwengu. Wale wasio wake anataka kuwaonyesha, na wale walio wake, wale wako nje ya zizi, ni wakati ambapo anawatafuta. Naongea na mtu hapo. Biblia inasema ya kwamba in the book of Luke 19, Angalia hiyo mstari wa 10. Inasema ya kwamba alikuja kutafuta kile kilichopotea. Oh my God. Alikuja kutafuta kile kilichopotea. Kwa hivyo kile kimepotea saa hii ndio Yesu amekuja kutafuta na kitarudi. I'm telling you, na kitarudi. And this day of trouble kinarudi. Kuna vitu vinarudi na kuna vitu vinaondoka wakati kama huu wa leo, kwa sababu ni kazi yake anaifanya. Wakati ule ambao Yesu mwana Mungu alimnyamazia Yesu, Bible inasema watu wote walijitenga na yeye, na Mungu akamnyamazia mpaka wakasema, na kama wewe Baba ni Mungu wako, na kama wewe ndio mwana wa Mungu, kwa nini asikuokoe? Na wakakuja wakamchiekelea. Mungu alinyamaza tu, akanyamaza siku ya kwanza, akakufa msalabani, wakamtoa wakamzika. Akanyamaza siku ya pili, amenyamaza, wakaongezea dhihaka. Bible inasema ya kwamba in the book of John 21, ukiendelea hapo, Bible inasema ya kwamba wakajifungia milango mpaka na wanafunzi waliyekuwa wake wakafunga milango kwa sababu hofu imetanda. Mtaambiaje watu sasa? Mtaambiaje watu sasa? Jina la Bwana lipewe sifa. Yule mliyekuwa mnaamini sasa alikufa, tumefanana. Mtaambiaje watu mnasema alikuwa ni mwana wa Mungu? Mungu alikuwa anajua hayo na amenyamaza. Lakini ilipofika siku ya tatu, kule kunyamaza kwake, utukufu wa Bwana ulionekana mbinguni na duniani na hata chini ya kuzimu. Maandiko yanasema alimfufua mwana wa Mungu aliye hai, akamfufua Yesu Kristo kutoka kwenye power of grave, katika nguvu za mauti zilizokuwa zimemhold asiondoke. Maandiko yanasema kwamba zilimwachilia na kaondoka kwenye mauti, ama kwenye nguvu za mauti, ama kwenye nguvu za mikono ya mauti, na kaondoka pasipokuwa na shawishi. Ulimwengu wote ukatetemeka, wakasema na hakika alikuwa ni mwana wa Mungu. But this time I'm talking to you somebody. Wakati kama huu kuna kitu kinaenda kutokea kizuri katika maisha yako. Kuna kitu kinaenda kutokea vizuri. Kuna watu Mungu anataka kuwainua kiuchumi, anataka kuinua maisha yako, anataka kuinua wahubiri, anataka kuleta watoto wake katika sisi waliokimbia, ametingisa akawalete. Maana anasema waliye wake hata mmoja hatapotea. Ninaongea na wewe mahali penye ulipo, hata kama ulikuwa unasema ya kwamba mwana wa Mungu hayupo, ninaamini saa hii moyo wako umeyeyuka, unamtamani, unamtafuta. Wewe ambaye ulikuwa unakuja kwa season kanisani, Mungu amefunga milango, amesababisha milango ifunge, maana ukae kwa nyumba vya kutosha, kwa sababu ulikuwa unakaa na udhaifu, unasema Sunday imefika, sasa ni kwenda kanisani, mimi naona sitaenda, unajipa absent wewe mwenyewe, unajipatia issue ambayo haiko, unakaa kwa nyumba, unajipatia issue ambayo haiko, unaenda shughuli zako. But now Mungu amekupatia off ya lazima ufanye vile unataka. Day and night. Now milango imefungwa, there's no go the church. Ili ujirudie katika moyo wako wewe mwenyewe, ujiulize ndani yako, ujiulize ndani yako, maana alisema akikuja atakupata ukiwa wapi? Akikuja atakupata ukiwa wanani? Jina la Bwana lipewe sifa. Wacha niangalie hiyo mstari wa 9. Mstari wa 6. Mstari wa 6 unasema, methali hiyo Yesu aliwaambia, lakini wao hawakuelewa na mambo hayo aliyowaambia. Oh my God. Alikuwa amezungumza methali, lakini wao hawakuelewa maneno aliyoyazungumza. Jina la Bwana lipewe sifa. Akakuwa worried katika moyo wake. Tulipofika mstari wa 7, akajaribu kutafsiri yale maneno aliyaongea katika methali. Wacha tuangalie mstari wa 7 unasemaje? Mstari wa 7 unasema Yesu ikasema basi Yesu aliwaambia tena. Yesu aliwaambia tena, amini amini nawaambia, mimi ndimi mlango wa kondoo. Oh my God. Akakuja katika ufafanuzi uliye wazi sasa. Akasema amini amini nawaambia, sasa mimi ndiye mlango wa kondoo. Ayayayayay. Kumbe Yesu ndiye mlango wa kondoo.
Hatuwezi tukatoka nje pasipokuwa na mlango. Wakati umejenga nyumba yako, umemaliza, umejenga nyumba yako, umependeza vizuri, kila kitu kiko vizuri, lazima uweke mahali ambapo kuna mlango. Kwa nini uweke mlango? Mlango unakupa faida nyingi sana katika maisha yako. Na hapa katika Biblia Yesu anasema ya kwamba sasa mimi mwenyewe ndiye mlango wa kondoo. Wakati nafika wewe unaenda kulala, unaenda kulala. Nikikuuliza swali rahisi, ni nini nakuletea singizi wakati unaenda kulala? Umetengeneza kitanda yako vizuri, hata ukose kutengeneza kitanda ukae tu mahali utulie. Yesu wakati anakuja, because yeye ndio mlango, anapokuja akikukaribia, anajua wakati wako wa kupumzika, anajua wakati wako wa mahitaji, anajua wakati wako wa kuamka utafute, anajua wakati wako wa kufanya 1 2 3. And that is why wakati anasema yeye ndiye mlango, nina agree na yeye 100%. Hata nitamuongezea 1000%. Kwa nini? Kwa sababu yeye akiwa mlango anatuwezesha kwa kila jambo tunayolifanya, anafanikisha mambo yetu katika njia zote. Na ni mlango wa upendo usiokuwa na jukwaa, usiokuwa wa kutukwaza, usiokuwa wa matatizo katika maisha yetu. Wakati wa kufika wa kulala, hiyo ni example nakupatia. Yeye anakuja anasimama kama mlango. Unasikia singizi imekuchukua abruptly. Hata we mwenyewe ukienda ukae chini utafakari, haujui singizi inakujaje, haujui singizi inaondokanga namna gani. Ama unajua? Haujui. Kwa hivyo leo enda ukaenda kuieleza ama uenda kuyatafakari, umeditate maneno haya, utapata kutambua ya kwamba it is true, Jesus the Son of God, truly this is a door for my life. Maana wakati ambapo wewe unaenda kulala, ukimention ya kwamba Mungu, ninataka niamke saa 12 ya asubuhi niende shughuli zangu, umeagree na yeye. Hiyo masaa kabla haijafika, ana make sure imebaki dakika 5 ama 10, Yesu anatokezea. Umelala singizi kama mtu ambaye amekufa. Yeye anapokuja akisimama, kuna power fulani, nguvu fulani mtoa katika wafu, that power iko na yeye. Anapokaribia penye huko mahali umelala kwenye kitanda chako, unasikia kuna nguvu fulani zimekuingia, na lazima hiyo singizi ambayo umelala ya kifo ama nusu kifo, maandiko yanasema kwamba utasikia umeondolewa mahali na umeamka, unasema wow, kumbe nje kumepambazuka. Ukiangalia saa ni time ambayo ulisema unaenda shughuli. Kwa hivyo Yesu akiwa mlango anakufanikisha kwa kila jambo unayohitaji katika maisha yako. Maandiko yanasema lazima umupite yeye. Vile unavyopita kwenye katikati ya mlango wako, hivyo ndivyo tunampita Kristo katikati yake, aidha tukiondoka ama tukiingia. Jina la Bwana pewa sifa. Aidha tukienda katika shughuli zetu, lazima kitu ya kwanza upite Yesu Kristo ndani yake. Vile unavyopita kwenye katikati ya mlango wako, hivyo ndivyo unapita Kristo. Nazungumza na mtu. Hivyo ndivyo unapita Kristo katika maisha yako. Kwa hivyo Kristo wakati unapita ndani yake akifanyika kuwa mlango, amekupatia protection, amekupa ulinzi. Yesu Kristo anakufanikisha kwa mambo yote ya maisha yako unayoyahitaji. Yesu Kristo anakufanikisha kwa kila kitu ambayo unahitaji katika maisha yako. Ndio maana unapata kutambua ya kwamba Yesu Kristo tunaadhimisha siku hii kwa sababu gani? Ni kwa sababu Pasaka iliyotabiriwa, Pasaka ilikuweko na ilikuwa inaanza siku ya Friday. Pasaka ilikuwa inawakwa siku ya Friday. Jina la Bwana lipewe sifa. And the same same Friday ndio Yesu alikuja akafanya magari, akawekwa katika msalabani. Dhambi zetu ziliondolewa siku ya Friday. Dhambi za Mkristo ziliondolewa siku ya Friday, baada ya yeye kumwaga damu yake katika msalaba, baada ya yeye kukufa kwenye msalaba. Jina la Bwana lipewe sifa. Ilikuwa Friday, na wakati wa Musa Pasaka ilikuwa ni wakati wa Friday. Nataka ushike point hapo.
Yesu mwenyewe akakuja akaidhinisha Pasaka, ilikuwa ni siku ya Friday. Ile siku Yesu anakuja kukufa kwenye msalaba ilikuwa ni siku ya Friday. Somebody say amen. Alipokufa msalabani akazikwa siku ya Jumamosi. Kulikuwa ni maneno inaongewa na hofu imejaa na kumenyamaza. Hakuna mtu anaongea kwa sababu sasa haijulikani baada ya hapo itakuwa namna gani. Somebody say amen. Lakini ilipofika siku ya Sunday, Biblia inasema in the book of Luke chapter 24 verse 1, where we read there, we can get the message very, very, very well for yourself. Somebody say hallelujah. Maandiko yanasema wale wanawake waliokuwa karibu na yeye walipogundua ya kwamba Yesu alikufa akaweza kuzikwa na wakajua maeneo mahali amewekwa, Biblia inasema ya kwamba wakaulizana ndani mwao, ni nani atatuondolea mawe kwenye kaburi ili kusudi tuende tukapake mwili wake mafuta. Katika lugha nyingine inamaanisha ya kwamba manukato. Maana jina Christ ama Kristo maana yake ni mpako mafuta. Kwa hivyo hawa wanawake walikuwa spiritually katika mioyo yao ya kuunderstand kile kitu ambacho walikuwa wanakifanya. Walijua ya kwamba mtu huyu alipakwa ni mpakwa mafuta, na isitoshe kondoo mmoja aliyekuwa amepotea kwenye zizi, aliyekuwa ameitwa katika jina ya dunia hii ya kwamba ni mzinzi, alikuwa wa kwanza kukuja kumtia Yesu mafuta. Na alipomtia Yesu mafuta, kutoka that time hakukuwa mzinzi, alikuwa baadhi ya kondoo ya waliyekuwa katika zizi. Maisha yake ikabadilika, watu wakafunguliwa. Kwa hivyo wamama hao wakaulizana, imefika wakati wa kwenda kumpaka mafuta. Just imagine, mtu amekufa amezikwa, lakini wanafikiria vile ilivyo kanuni yetu tunahitaji twende tumpake mafuta. Walipoulizana wakasema, twende tu tuone kama tutaweza. Wanaume wamejifungia, hakuna wao, wakazungumzana wakasema twende. Walipoenda wakakaribia, walipokaribia kwa umbali wakaona jiwe limesukumwa kando. Wakasema na jiwe limesukumwa kando, kwa nini? Nini ambaye inafanyika? Maandiko yanasema kwamba wakaingia, walipoingia malaika akawatokea aliyekuwa anachunga eneo hiyo baada ya Yesu kufufuka. Wakamwambia, mnakuja kutafuta nini? Mnakuja kumtafuta mtu aliye hai katikati ya watu waliyekufa. Kwa hivyo Yesu alifufuka siku ya Sunday, siku ya tatu. Kwa nini tushukuru ya kwamba Yesu alifufuka? Kifo gani ambacho Yesu alikufa? Kilikuwa ni kifo cha ukombozi katika maisha yetu, mimi na wewe. Hiyo ndio maana tunasema, alisema tutangaze mauti yake katika Pasaka ya Old Testament. Sasa kuna tofauti, ndio upata kutambua ya kwamba katika Old Testament ile Pasaka walikuwa wanafanya ilikuwa ya agano ya neno ambayo Mungu amezungumza, alikuja kwao, ilikuwa thabiti katika maisha yetu, maisha yao. Na huyo Pasaka kumbe walikuwa wanamuidhinisha, alikuwa ako njiani anakuja, na ilipokaribia ikafanyika hivyo ondoka. Bible inasema kwamba yeye mwenyewe akafanyika kuwa Pasaka, akasema mtatangaza mauti yangu. 11 wa Korintho wa kwanza, tutaiangalia hiyo 11 wa Korintho. Wakorintho wa kwanza 11 na mstari wake ni wa 23. Utaanzia hapo. Nataka nikueleze vitu vichache upate kuvielewa. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Maana litakusaidia ili kusudi upate kutambua ya kwamba the Old Testament and New Testament, Pasaka wa Old Testament na New Testament, kumbe alikuwa is Jesus Christ. Oh, are you hearing me? Maana Bible inasema ya kwamba Agano Kale ilikuwa ni uvuli wa New Testament. Oh my God. I'm talking to somebody right here. Agano la Kale ilikuwa ni uvuli wa Agano Jipya. Kwa hivyo Agano Jipya inaleta vitu wazi wazi. Kwa hivyo Korintho wa kwanza 11:23 inasema, kwa maana mimi nilipokea kwa Bwana niliyowapa ninyi, ya kuwa Bwana Yesu Usiku ule alitolewa, alitoa mkate, akatoa mkate. Biblia inasema kwamba Bwana Yesu usiku ule ule aliwaambia, mimi nimewapatia kile nilichopokea kutoka kwa Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. Amepeana kile alichofanya na magani alichokitoa kwa Bwana. Maandiko yanasema usiku ule ule, usiku ule ukafanana na ule usiku ambayo Mungu aliambia Musa, ambia wana wa Israeli wafungie ndani ya nyumba. Usiku huo huo, oh my God, usiku huo huo ukamchinja mwanakondoo ili kusudi wakaidhinishe kufanya agano pamoja nami. Agano hili lilikuwa la mwanakondoo. Bible inasema kwamba wakamchinja mwanakondoo, na hapa mwanakondoo tunamwona kumbe alikuwa ni Yesu Kristo, ndiye mwanakondoo halisi katika maisha. Bible inasema kwamba usiku ule ule mambo yanaenda kukeuka, na Yesu hapa akasema usiku huu, jina la Bwana lipewe sifa, usiku ule alitolewa. Oh my God, usiku ule alitolewa, na alipotolewa naye akatoa mkate immediately, akatoa mkate. Maandiko yanasema kwamba akatoa mkate ikawekwa koma. Hebu tusikie mstari wa 24. 24 anasema namna gani? Naye akisha kushukuru akaumega, akasema, baada ya kushukuru akaumega na akasema, koma, akasema namna gani? Wacha tuangalie tunapoendelea hapo. Akasema namna gani? Huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu. My God. Akasema huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yetu. Wapendwa mnayenisikiza, aliyekula mwanakondoo and the day of Moses. Na wakati Yesu ametoa mkate akawapatia wanafunzi na baadhi waliyekuwa mahali pale, aliwadhihirishia kwamba huu ndio mwili wangu ambao uko hapa kwa sababu yenu. Are you hearing me? Wakati wa Musa ilikuwa ni kondoo, na kondoo tunapoangalia huyu kondoo alikuwa ni mwana wa Mungu anaitwa Yesu Kristo aliyepelekwa katika machinjoni. Vile unakamata kondoo unaenda kuichinja. Kwa hivyo naye akatoa, alipotolewa naye akatoa mkate immediately na akaumega, akaushukuru, akasema huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu. Kwa hivyo kama tumekwisha unganikana katika mwili wa Kristo, tumekwisha upokea mwili wa Kristo katika maisha yetu. Na kuuliza swali, wewe Mkristo, corona itakuwa shida gani katika maisha yako? Toa maneno ya kusema ho corona ama to protect your business. Kuna vitu ambayo Mungu anabadilisha katika maisha yako, na Mungu anataka kuinua maisha yako, anataka kuinua watu, anataka kubadilisha maisha ya watu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Oh my God. Maandiko yanasema kwamba mfanye hivyo kwa ajili ya ukumbusho wake. 25 inasema, na hivi hivi baada ya kula akakitoa kikombe akasema, kikombe hiki ni agano jipya. Sasa hii si agano la kale waliyekula kondoo. Sasa hii kikombe tunayekunywa ni agano jipya. Somebody say amen. Ni agano jipya, imejidhihirisha wazi na anatuambia waziwazi maana ya kula Pasaka inamaanisha nini. Tunaikumbuka mauti na ufufuliwo wa Yesu Kristo kwa kuitangaza mauti yake. Mauti ya Yesu Kristo ilikuwa ya aina gani? Hakukufa kama mtu wa kawaida pale msalabani. Hakukufa kama watu wanavyokufa. Biblia inasema alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Aliteseka kwa sababu ya dhambi zetu. Amefufuka kwa sababu ya dhambi zetu. Somebody say amen. Amefufuka. Kwa hivyo sisi wa Kristo tumesema tumefufuka pamoja na Kristo. Hata wakati tunakuja mbele za Mungu ibada siku ya Sunday, tunajivunia ndani yetu ya kwamba hiyo ndio siku Yesu alifufuka. Hiyo ndio siku sisi tulifufuliwa. Hiyo ndio siku sisi maisha yetu tuko hai. Somebody say amen. Maana Yesu amekuwa hai siku ya Sunday.
Vitu vyote vikarudi hai. Hali ikaongezeka kupita kiwango ilivyokuwa tena. Maana wale walikuwa wanafikiria kwamba haiwezekani, imewezekana. Wale walikuwa wanasema ya kwamba haitaweza kukua, imekuwa. Kwa sababu aliyekufa sasa amefufuka, ako hai. Somebody say amen. Maandiko yanasema ya kwamba akasema, hii ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Jina la Bwana lipewe sifa. Tunapokunywa tunakumbuka mauti ya Kristo. Kristo alikufa kifo cha aina gani? Alikufa na watu wawili pale msalabani. Nataka nikukumbushe, alikufa na watu wawili na ndio walikuwa waizi. Jina la Bwana lipewe sifa. Walikuwa waizi, kwa nini wao hawakufufuliwa? Oh, haleluya, somebody. Akawekwa katikati ya waizi, mmoja pande hii, mmoja pande hii. Maana hata kama wewe mahali umefika, umeiba, siku zimefika 35, haijafika 40. Na kama haijafikia wewe 40, anza kubadilisha nia yako ukuja kwa Yesu. Umetenda dhambi siku zote, wakati kama huu wa leo, kama hujasikia mambo haya haijakudhuru katika maisha yako, hizi virus kama haijafika ikudhuru katika maisha yako, change your life, change your way, change your things. Right now I'm speaking for yourself. Mungu anataka ubadilishe mentality, ubadilishe mawazo yako, ubadilishe. Mungu amenyamaza watu wabadilike. Mungu amenyamaza ulimwengu mubadilikie. Mungu amenyamaza watu wawache kufuata vile wanafuata, wawache kufuata masanamu, wawache kufuata miungu, wawache kufuata mali ya dunia. Mali ya dunia uko nayo hapa duniani, lakini wakati unakufa unaiacha hapa. Unaenda huko peke yako na hujui unaenda wapi, unaenda kuwa mgeni wa nani? Na yeye mwenyewe hapa anajidhihirisha ya kwamba yeye ndiye atakayekuwa mgeni kwa ajili ya sisi tukufanya ukumbusho wa mauti yake katika dunia hii. Tunamtukuza tukisema, Bwana, kwa ajili ya dhambi tumesiwacha dhambi na tumeona ulimwengu umeharibika na dhambi. Kwa ajili ya dhambi uliyekufa pale msalabani, kwa ajili ya dhambi hizi, Bwana Mungu wa majeshi, uishi milele, uinuliwe milele na maisha yetu. Tumewacha dhambi, tumekaukia kwa kufuata katika njia zako. Hivyo ndio Yesu anataka katika maisha yetu tupate kuona. Biblia inasema namna gani? 26 inasema, maana kila mnywapo mkate, kila mlapo mkate huu na kukunywa kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Oh my God. Tunatangaza tunapokula mkate ambao ni mwili wake, tunapokunywa kikombe ambao ni damu yake. Bible inasema tunatangaza mauti yake. Jina la Bwana lipewe sifa. Mauti ya Yesu Kristo ilikuja kutupokonya, ilikuja kutuokoa, ilikuja kutufungua, ilikuja kutuondolea mauti na ikakuja kutufungua macho tukaanza kuona. Mahali ambapo tulikuwa hatuoni tukaanza kuona. Saa hii wakati kama huu, mpendwa, ambaye masaa imefika, unahitaji kuona, unahitaji kufunguliwa, unahitaji kuponya, unahitaji kuona neema ya Bwana katika maisha yako. This is a time to understand these things, ya kwamba wale watakayefunguliwa macho, wale watakayefunuliwa macho, ambao macho yako yalikuwa imefungwa, ukifikiria kwamba jambo gani ikitokea unajua kwamba this is a normal in the earth. That is not a normal. And that is why nowadays Mungu amesababisha mambo haya yatokee ili kusudi wale wa kufunguliwa macho wafunguliwe, na wale watakayeona wataona, na ili wamtangaze mauti yake, wamgeukie Bwana. Baada ya nyinyi wote kumgeukia Bwana na kujua habari hizi jinsi ambavyo Mungu anataka, maandiko yanasema kwamba naye Mungu atakaposikia kilio chenu na kuwarejelea, atakomesha kila kitu. Maana wale alikuwa anatarajia, wale alikuwa anawataka, wale kondoo waliyekuwa nje ya sisi, watakaporejea aone itati ambayo wamerejea wako kiwango kigani. Mungu anatuondolea hii yote. Kwa kunyamaza kwake Mungu ataamka na uponyaji.
Mungu ataamka na uzima, Mungu ataamka na tumaini tena katika maisha yetu na kutupatia kibali cha neema iliyopita kiwango kingine ambayo hatujawahi shuhudia katika maisha yetu, in the mighty name of Jesus Christ. Itati ya saa hii watu walikinai neno la Mungu, watu wakapuuza watumishi wa Bwana, watu wakapuuza makanisa, wakaona makanisa haifai, wakaona Mungu amewapea hofu ya ghafla ghafla. Sasa sijui unasikiaje? Maana Bible inasema kwamba ibada mahali inafanywa katika madhabahu, mahali kuna kuhani ndio watu wanaenda kutoa sadaka. Sasa watu hawatoi sadaka. Sasa ibada haifanywi mahali penye huko. Sasa ibada haiwezi kukufikia mahali penye huko. Wewe ukiwa Mkristo unawezaje kureceive Mungu katika maisha yetu? Na haya mambo yote yaliongelewa. The day is coming your trouble for your life. Utafanyaje ili maisha yako ipate kufunguliwa katika moyo wako? Lazima utambue ya kwamba kile ambacho unapaswa kuwa nacho, ushikilie imani na neema ambayo Bwana amekupatia ya kwamba kuna siku itafika mahali hautaondoka katika chumba chako. Mahali penye utakuwa ndipo utakaa mpaka wakati Mungu mwenyewe atakuja kuleta utulivu katika maisha yako ili upate kuona neema ya Bwana in the mighty name of Jesus. Na nimesema nikirudia, walio wake hawataogopa haya yote yanayotokea, na walio wake, hata kama uchumi wa ulimwengu unarudi ama wa nchi, wewe utapewa uchumi wa mbinguni, utaprotect maisha yako in the mighty name of Jesus Christ. Wewe ambaye unaona kazi imeisha, kazi, pole sana kwa wale ambaye kazi imeisha. Usiwe na shaka ya kwamba kazi imeisha, mpendwa unanisikiza. Ninakupa tumaini ya kwambia Yesu mwana wa Mungu aliyeteswa msalabani akafa na sasa akafufuliwa, ako hai. Ameleta jambo hili ili kusudi anakuja kuinua watu waingie kwenye levels zingine ambazo ulimwengu ulikuwa umekataa, hamwezi mkaingia. From now, after this moment, kuna wale wanaenda kuingia katika nafasi ambayo zinastahili. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuna watu ambaye Mungu anaenda kuinua, maana in the book of Ezekiel inasema wale waliyekuwa wanastahili wakufe hawakukufa, lakini wale ambaye hawastahili kufa ndio wanakufa. Kwa hivyo Mungu anabadilisha ili kusudi kuna mtu ambaye anachukua maisha yako anayaweka katika njia ingine, wewe utangulie kufa lakini apate kuendelea kuishi. Na yule ambaye anafanya mambo yasiyopendeza Mungu, ndio Mungu anataka huyo mtu aondoke, lakini haondoki. Mpaka wanajipika vifua, wanasema sisi ndio tunaweza, sisi ndio tunastahili. Basi Mungu ana mbinu ya kufanya mambo yake yote. Jina la Bwana lipewe sifa. Na ndio maana Mungu alikuwa na uwezo siku ya Pasaka ilipokuwa inasherekewa siku ya Friday, Mungu mwenyewe alikuwa anajua, akaleta manabii wakaprofesai, akakuja wakachumuika kwa hiyo Pasaka, miaka nenda miaka rudi. Yesu alipokuja akaingiana na hiyo siku, kuteswa siku ya Friday, kusulubishwa siku ya Friday, maandiko yanasema akakufa siku ya Friday, na siku ya Saturday amenyamaza ndani ya kaburi. Kumbe ndipo alikuwa anamnyang'anya shetani ufunguo na mamlaka za mauti. Jina la Bwana lipewe sifa. Na siku ya Sunday, siku ya tatu, Bible inasema kwamba Mungu hakunyamaza, akamfufua kutoka wafu. Ikawa shangwe chini ya nchi, juu ya nchi na katika mbingu. Amefufuka, na sisi Wakristo tuseme amen, kwa sababu ya mwana wa Mungu aliyefufuka alipokuwa hai na sasa ako hai, na sisi tuko hai. Hatutaogopa na hatutaogopa chochote katika maisha yetu. Kwa sababu ya nini? Tunaitangaza mauti yake. Wakati tunaenda kupokea mwili wa Kristo, hiyo ni alama tosha. The angel of killer, wakati anaenda kupita, hawezi akakudhuru. Magonjwa ya corona haitakudhuru. Magonjwa ya ukimwi haitakudhuru. Magonjwa yenye haina tiba haitakudhuru, kwa sababu ya kupokea mwili wa Kristo na kupokea kikombe ambaye ni damu yake. Tunaitangaza mauti ya Kristo. We will never fear anything in this earth because you are born again, you are Christian, and Jesus will lift your heart in the mighty name of Jesus Christ.
Kwa hivyo nakukaribisha katika kipindi hiki na nakwambia kwamba Mungu atakubariki na Mungu atakutendea mambo mazuri. Mahali ulipo ambao unatusikiza, unaweza kuwa na hitaji, maybe wewe ni mgonjwa, maybe uko na matatizo, unataka ushauri, namba ya simu iko hapo 0728 134 134 034, 0728 134 034. Hiyo ni namba ukitupigia ama utume ujumbe, tutakusaidia na Mungu wa mbinguni atakutendea wema katika jina la Yesu Kristo. Nikiwa kuhani wako, nitakusaidia mahali ambapo ulipo na utaona neema ya Bwana in the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. Somebody said hallelujah.
Hallelujah.
Amen. Kwa hivyo nataka uandae sasa. Umeandaa kikombe chako hapo, umeandaa. Andaa kikombe chako. Andaa mkate, hata kama uko na biscuit, mkate, chochote kile. Saa hii ni ibada, hii ni ibada. Na hii ibada ninaandaa ibada kama kuhani hapo ulipo kwenye nyumba yako. Ninaamini haya yote tunayoyafanya hapa Mungu anaenda kutendea na unaenda kuona neema ya Bwana in Jesus name. Yangu iko hapa. Yangu ndio hii. Yangu ndio hii. No problem. Yangu ndio hii. Wale wako karibu watachukua kwa sababu this is time. Yangu ni hiyo. Na wewe ambaye uko hapo, be ready for this because I invite you to understand these things. Na nataka tuende pamoja and God touch your heart, touch your life, and everything is done for your life in the mighty name of Jesus Christ. Karababo saya mato vakiria bosa. Haya, chukua weka kwa mkono. Nataka kumshukuru Mungu before we pray. Nataka tu ushukuru Mungu hapo polepole katika jina la Yesu. Umwambie Bwana na kukumbuka katika moyo wako, na umwambie Bwana, oh God, mimi ni mwenye dhambi na kifo chako kimekuja ili kusudi na itangaza mauti yako kwa sababu ya uponyaji wa maisha yangu. And Jesus will change your life right now. I speaking for you in the mighty name of Jesus. Mahali ambapo kuna udhaifu, mahali ambapo kuna shida, mahali ambapo kuna matatizo, God change your life right now by power of the Most High God Jesus, in the mighty name of Jesus. Thank you, Lord, and thank you, the Holy God, in Jesus' name. Rababo shipa saida kosha kariba saida. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu wewe ni Mungu. Mkate huu na uombea ambao ni mwili wako wa kudhihirisha ukumbusho. Na Baba, tunaopokea mkate huu kuwa ukumbusho wa mauti yako, amani na uponyaji, maana ukasema kwa mapiko yako Baba tumepata kupona. In Jesus name, amen. Kula mkate wako. Chukua kikombe chako ambayo ni damu ya Yesu Kristo. Hata kama ni maji, hata kama ni maji, saa hii ni damu, inakuwa damu. Hata kama ni maji, saa hii ni damu. Don't worry. I pray for you and I share for you in the mighty name of Jesus Christ. Chukua kikombe chako. Be ready. I pray for you. I pray for us. Baba, katika jina la Yesu, kikombe hiki nakibarikisha, maana ndicho imepewa katika sehemu hii ya pili, agano jipya ya kujidhihirisha kwamba tumepata ondoleo ya dhambi katika maisha yetu, uovu wote na dhambi na makosa na uwazi. Baba, unatuondolea na kutusamehe kabisa, na hiki kikombe ndicho ushuhuda Baba tunapokipokea na mtazamaji alipo. Mungu wangu, Jehova Jireh, ukajidhihirisha maana unastahili. Thank you Father, thank you Lord, thank you the Holy Spirit. In Jesus name Father I pray. Amen and amen. Kunywa. Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you Father. Thank you Father. Napenda muziki kidogo.